Naitwa Dr. Faustin Ndugulile, ni mkurugenzi mteule wa kanda wa Shirika la Afya Duniani bara la Afrika. Nawashukuru sana mawaziri wa afya jana kwa kunichagua katika nafasi hii, na niwashukuru sana Watanzania kwa maombi yao, sala zao, dua zao na kunifanyia kampeni kwa njia ya mitandao ili tuweze kuchaguliwa katika nafasi hii kubwa. Nafasi hii ni kubwa sana, na kwa Watanzania niwaahidi tu kwamba utumishi uliotukuka na kwamba nakwenda kuwawakilisha katika nafasi hii ya ukurugenzi wa kanda wa Shirika la Afya Duniani, nikiwa kwamba ni mtu wa kwanza kutoka Afrika Mashariki na Tanzania kushika nafasi hii katika taasisi hii. Niwahakikishie tu kwamba Tanzania sitawaangusha katika utekelezaji wa majukumu yangu, na naamini kwamba nafasi hii itakuwa nayo kwa msaada kwa Mtanzania kwa sababu itasaidia kwa njia mbalimbali. Tutakuwa tunashirikiana na serikali ya Tanzania kuboresha mambo mbalimbali katika sekta ya afya, lakini na kuwapa ushauri katika mambo ya msingi ambayo wanadhani wanahitaji kupitia Shirika la Afya Duniani. Kwa bara la Afrika tuna mambo mengi ambayo tunahitaji kuyafanya. Tumepiga hatua kama bara, lakini bado kuna maeneo ambayo tuna changamoto za kiafya. Ukiangalia vifo vya kina mama na watoto, masuala ya chanjo, magonjwa yasiyoambukiza yanazidi kuongezeka katika bara letu la Afrika. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo tunakwenda kuyaangalia ni jinsi gani tunaweza tukapunguza vifo vinavyotokana na magonjwa haya, lakini kuboresha mifumo yetu ya afya katika bara letu la Afrika na kuhakikisha kwamba wananchi wa Afrika wanakuwa na afya bora. Haya ndio mambo ya msingi ambayo tutakwenda kuyaangalia baada ya kuanza majukumu yetu.
Faustin Engelbert Ndugulile alizaliwa tarehe 31 mwezi Machi mwaka 1969. Alikuwa mwanasiasa wa Chama cha Mapinduzi CCM nchini Tanzania na mbunge wa jimbo la Kigamboni tangu mwaka 2010. Pia aliwahi kuwa waziri kwa nyakati tofauti. Mnamo mwaka 1997 alipata shahada ya udaktari wa dawa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mwaka 2001 alipata shahada ya uzamili katika microbiolojia na chanjo katika chuo kikuu hicho hicho. Alifanya kazi katika miradi mbalimbali ya afya barani Afrika kupitia utaalamu wake katika sekta ya afya. Ndugulile alifanya kazi katika nyanja mbalimbali za tiba, afya ya umma na siasa. Alianza kama daktari wa afya ya umma na kupanda kwenye nafasi za uongozi. Alifanya kazi kama msaidizi mkurugenzi wa huduma za uchunguzi katika Wizara ya Afya, ambapo aliongoza juhudi za kuboresha huduma za damu na uchunguzi wa magonjwa na kuwa na mchango mkubwa katika programu za afya za kitaifa. Katika ngazi ya kimataifa, alifanya kazi kama mshauri mkazi nchini Afrika Kusini, akichangia katika usimamizi wa mifumo ya afya ya kanda na mipango ya kukabiliana na magonjwa ya milipuko. Alianza siasa mwaka 2010 alipochaguliwa kuwa mbunge wa Kigamboni, nafasi aliyotumikia mpaka umauti ulipomkuta. Ndugulile aliteuliwa kuwa naibu waziri wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Tanzania na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 hayati Dr. John Pombe Magufuli Oktoba mwaka 2017. Baada ya uchaguzi mkuu wa Tanzania mwaka 2020 tarehe 5 mwezi Disemba mwaka 2020, katika baraza la mawaziri la pili la Magufuli aliteuliwa kuwa waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari, wizara mpya iliyozinduliwa. Mnamo Agosti mwaka 2024, Ndugulile aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa kanda ya Afrika wa Shirika la Afya Duniani WHO, ambapo aliheshimika sana kwa uongozi wake wa maono yake katika sekta ya afya ya umma. Uteuzi wake kama mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika ulikuwa ni mafanikio makubwa kwa Tanzania na bara la Afrika. Alipokea pongezi kutoka kwa viongozi ikiwa ni pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan aliyempongeza kwa uwezo wake wa kushughulikia changamoto kubwa za afya zinazokabili Afrika. Ndugulile amefariki dunia tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024 akiwa na umri wa miaka 55 wakati akipokea matibabu nchini India kwa ugonjwa ambao hakutajwa hadharani. Alikuwa anatarajiwa kuanza rasmi jukumu lake la kuwa mkurugenzi wa kanda ya Afrika wa Shirika la Afya Duniani WHO mnamo Februari mwaka 2025.
Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa Kigamboni ili waweze kufika mjini ni lazima Wavuke maji, waedha wapitie kwenye feri au wapitie kwenye daraja. Mheshimiwa Spika na Spika, tuna changamoto kubwa sana sasa hivi wananchi wa Kigamboni kutokuwa na uhakika, especially pale wanapokuwa na mahitaji yao kwenda mjini. Vivuko vyote ambavyo vinafanya kazi pale, MV Magogoni, MV Kazi na MV Kigamboni, vyote ni vibovu. Na MV Kazi ambacho ni kivuko ambacho ndio kipya kuliko vyote hivi, sasa hivi kimetolewa na kimepelekwa doku kwa ajili ya matengenezo. Na nimetoka Dar es Salaam hivi karibuni, juzi tu mwenyewe nimejithibitishia, nimekaa ndani ya maji zaidi ya nusu saa, kivuko kikaa kinazunguka, geti ya kufunguka haishuki, imebidi tutoe magari kwa kurudi reverse. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, waziri alitembelea kivuko hichi cha MV Kazi na aliahidi wana Kigamboni kwamba ndani ya muda miezi 4 kivuko kile kitakamilika. Hivi ninavyoongea matengenezo ya MV Kazi hayajaanza na serikali haijatoa hela. Nataka Mheshimiwa Waziri atakapokuja kufanya hitimisho lake atuambie MV Kazi inaanza kufanya lini, fedha hizo zinatolewa lini, na lini wananchi wa Kigamboni wategemee kivuko kile kitaanza kufanya kazi. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Naibu Spika, usimamizi wa vivuko kwa kweli ni mbovu sana. TEMESA wameshindwa majukumu yao. Na mimi niliombe bunge lako Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi wananchi wa Kigamboni pale ukiwahi sana kuvuka, ukifika pale ili uvuke ni dakika 45 mpaka lisaa moja. Na leo hii asubuhi nahodha wa MV Kigamboni amekunjwa na abiria ambao walikuwa na jazba, kwa sababu wamefika pale, ameiweka pantoni muda mrefu, wananchi wamekasirika, wamemfuata kule kule kwenye deki, wameanza kupigana. Mheshimiwa Naibu Spika, vivuko hivi vitakuja kuleta maafa. Mimi niombe kama TEMESA wameshindwa kazi, tubinafsishe, wapewe watu wenye uwezo waweze kuendesha vivuko hivi. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja yangu ya pili ni swala la daraja. Nimpongeze waziri kidogo katika hili, amewafuta machozi wananchi wa Kigamboni. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Lakini hoja ya wananchi wa Kigamboni ni kufuta tozo la daraja. Daraja lile, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kiunganishi cha barabara. Ni sawa na madaraja mengine. Inawezekana njia ambayo ilitumika pale ni ya PPP, hiyo tunalielewa. Lakini kuweka tozo pale inaongeza gharama sana kwa wananchi wa Kigamboni. Wananchi hao wa Kigamboni wanachangia katika ujenzi wa madaraja mengine nchini na wanachangia kulipa madaraja mengine nchini. Iweje wananchi wa Kigamboni katika daraja linalowahusu wao walipe na Tanzania wengine wasichangie katika hili? Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nikuombe na waziri hapa ananisikia, tumeanza hili la mwanzo, bado tunahitaji tozo ya daraja la Kigamboni lifutwe na ili kuwe na uwiano na madaraja mengine.